Mungu akubariki. Naamini kwamba tunaendelea na Bible study yetu na naamini kwamba sisomi peke yangu, naamini na wewe unasoma, si ndio? Usiache ile Biblia ikaingiliwa na mavumbi pale. Kwa sababu tunakumbuka Bwana wetu Yesu Kristo alipojaribiwa na Ibilisi alimwambia kwamba imeandikwa. Biblia inasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Imani juu ya nini? Imani ya juu ya neno la Mungu. Eh? Imani juu ya imeandikwa. Kwamba sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Imeandikwa kwamba hakuna silaha itakayosimama kinyume changu na kufanikiwa. Imeandikwa kwamba watakapokuja kwangu kwa njia moja watatawanyika kwa njia saba na mengi mengineyo. Leo tunaangalia kitabu cha Nyakati wa Kwanza. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru, asante kwa rehema zako juu ya maisha yetu. Tunaomba utufundishe neno lako kupitia Roho yako Mtakatifu, katika jina la Yesu tumeomba, amina. Kitabu cha Nyakati ni kitabu kinachoelezea historia. Kinaanzia Adamu, Adamu akamzaa Sethi, Sethi akamzaa, kikaendelea hivyo mpaka wale wana 12 wa Yakobo, makabila 12 ya Israeli. Baadaye kitabu cha Nyakati kinaelezea kuanzia pale Sauli alipouawa vitani pamoja na wanaye. Baada ya hapo inaonyesha habari za Daudi, Daudi alivyokuwa mfalme, Daudi alipotaka kumjengea Mungu hekalu, Mungu akamwambia hapana, mtoto wako Sulemani ndio atakayenijengea. Tunaonyesha pia Daudi alipigana vita nyingi sana, lakini Daudi alizishinda vita zote, zote alizishinda Daudi. Lakini Daudi alikuwa haendi vitani bila kumuuliza Mungu. Atamuuliza tu kwamba Bwana, niende nisiende? Mungu akimwambia nenda, anaenda. Akimwambia usiende, Daudi haendi. Na ndio maana alishinda vita zote. Tunaona pia katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza, Daudi amekwisha kuwa mzee. Kwa hiyo Daudi alivyokuwa mzee akamkabidhi ufalme mtoto wake Sulemani. Alikuwa pia ameandaa vitu kwa ajili ya hekalu kwa sababu Mungu alimwambia Sulemani ndiye atakayelijenga. Akamwombea na akamkabidhi. Daudi akafariki akiwa mzee aliyeshiba utajiri na siku nyingi.